Jadili kifungwa fungwa tu. Nitajia mchezaji aliyopo Simba aliyoipata matokeo kwa Yanga. Nani?
Au
Au wa nani alicheza Morogoro?
umefikisha?
Kwenye SGR ukienda ipo.
Na umeweka pale mlango.
Nimeweka SGR pale, yani sio SGR mlangoni. Nimeweka kwenye treni yenyewe ya SGR ya kwenda kwa spidi.
Kwa mtu akiingia pale tinga ama akutane naye.
Anaiona pale pap, anapotokeza tu anaikuta pale bango barcode ya kuscan. Lazima akascan. Kwanza uzuri wake sasa hivi unaongea na Uchebe wa Yanga mwenye ndevu za kwenye thamani ya bilioni 100, ndevu za ubingwa pia.
Mwe thamani?
Mwenye ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Makolo na ndevu ambazo zipo kwenye thamani ya bilioni 100 tena ndevu za ubingwa.
Chebe maneno au Chebe?
Nitajie mwingine ambaye mwenye ndevu za ubingwa.
Oh, ni kama nyinyi mlibebwa.
Nani?
Mlibebwa.
Kwa nini wao hawakubebwa?
Ile ni offside.
Kwa nini hawakubebwa? Wao wachezaji wao walikuwa waone wafunge hata offside. Wao walifunga offside, refa akakataa. Ngoja kwanza. Wao walifunga offside ikakataliwa.
Watu wanadai kwamba Shomari Kapombe alidondosha pale.
Sikiliza, ngoja nyinyi hamjaangalia. Max Nzengeli anaenda kutafuta goli. Anagaragaza Shomari Kapombe, anamgaragaza Rushaina, wote wanashuka chini kama uyoga. Umenielewa? Ndio maana sasa hivi tunaita mlenda. Wanashuka tu chini. Pacome Zouzoua anatokea kula anakuambia wacha nifunge goli. Na ule mpira aliokoa mpaka Pacome Zouzoua Pedo anafunga goli ni nani? Sio golikipa. Si golikipa atoa assist.
Kuna unataka kuambia Kamara alitoa assist?
Sasa golikipa Kamara ndo alitoa assist. Pacome akafunga. Wanasema kuwepo kwenye kuotea sio kosa. Kosa kuingilia mchezo. Assist ilitoka kwa nani?
Lakini Pacome si alimzuia Rushaina kwenda
Ngoja, assist ilitoka kwa nani?
kwa Maxi.
Max alikuwa anafunga, golikipa akaokoa akatoa assist. Akampa Pacome kwamba Pacome wewe umezoea kuniweka, weka. Kwani jamani si mpira kitu cha wazi? Pacome alifunga goli, assist ilitoka kwa nani?
Sina kumbuka.
Ngoja, assist ilitoka kwa nani? Sema mwandishi.
Assist mimi naona ilitoka kwa Maxi.
Max alikuwa anapiga golini. Nani? Pinipini Kamara akautenga mpira kwa nani? Kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua angefanyaje? Atoe nje. Arudisha okoe beki. Ye kazi yake ni nyavu. Kaiweka nyavuni. Wanachomlaumu ni kipi? Kwa nini wasimwambie Pinipini Kamara, kwa nini unatoa assist?
Wanacholaumu pale kwamba
Ya tena kanuni au sheria namba 10 ya offside. Kuwepo kwenye eneo la kuotea sio kosa. Kosa ni kunufaika na nini? Na tukio. Tunachokuja ule mpira aliyokuwa anashambulia ni Max Nzengeli. Anapiga Pinipini Kamara anatoa assist kwa Pacome. Offside imekufa Jeff.
Haijafa kwa sababu sikausika.
Ngoja sikiliza. Mpira ukichezwa na goalkeeper hata upo kwenye eneo la kuotea, wewe umevunja offside.
Wewe ndio unanipa takwimu sasa.
Hata kama na uelewa mdogo kwenye sheria, lakini sheria inatuelekeza hivyo offside. Ukiwepo kwenye eneo la kuotea kama mshambuliaji vyovyote utakavyoona, lakini goalkeeper au beki akaucheza, umenielewa? Kamaliza nini? Yeye akampasia nani? Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua sasa amezoea kumfunga Pinipini Kamara tena mara tatu mfululizo. Uongo kweli? Uongo kweli?
Si.
Tarehe 25 aliyemtafutia penalty ni nani?
Kamara.
Na aliyemfunga ni nani?
Kamara.
Kwa hiyo Pinipini Kamara asipofungwa na Pacome ajisikii raha. Pinipini Kamara asipofungwa na Pacome ajisikii. Kwa hiyo Pacome atamtesa sana Pinipini Kamara. Labda Pinipini Kamara aondoke. Labda na Pinipini Kamara ataburudika sana, laza Pacome atazipata sana. Sana. Kwa hiyo sisi wanaolalamika labda hawajui mpira na ni wana Simba. Umenielewa? Hapa tusimungunye maneno. Wana Simba ndo wanaolalamika, lakini Pinipini Kamara pamoja na kocha wana fly.
Sababu sasa wamedhulumiwa.
Wana fly.
Bado Davis pamoja na
Na Pinipini Kamara wana fly.
kinachofresha ni
Si wanafungwa na Yanga. Simba bila kufungwa na Yanga hajisikii raha. Na msimu haujaanza na msimu haujaisha. Kwa hiyo lazima afungwe na Yanga ndo ajisikie raha.
Wanasema marefa Tanzania wanabeba sana Young Africans.
Tarehe 25 mwezi wa 6 alikuwa refa Mtanzania. Walikuwa Watanzania wale. Walikuwa kina Kayoko wale. Walikuwa kina Kayombo wale. Walikuwa kina Arajiga wale. Walikuwa kina Mkono wale. Waandishi mnapowaambia wanaposema marefari wa ndani wanatubeba, waulizeni tarehe 25 mwezi wa 6 wale walikuwa Watanzania. Wakumbusheni tena tarehe 25 mwezi wa 5 pale Zanzibar wale marefari walikuwa Watanzania. Mbona muambii? Wasitafute kichaka. Hivyo vichaka sisi ndo tumevipanda sisi. Hiyo hicho kivuli wanachopata sasa hivi tumekiweka sisi. Kwa wasitafute sababu. Wakubali ubora wa Yanga ndio umeamua matokeo.
Umesikia Mangungu alichokisema?
Nani?
Mangungu umesikia alichokisema?
Sikiliza, ndio maana tunasema siku zote. Leo hii mimi Uchebe Yanga nazungumza mpira kwa sababu nipo kwenye klabu ya mpira, nina viongozi wa mpira. Umenielewa? Simba hata wanachokiongea sasa hivi kila mtu kachanganyikiwa, anaongea lake. Mangungu anaongea lake, Kisugu anaongea lake, GB69 anaongea lake. Umenielewa? Yaani ni maumivu. Yaani sasa hivi tunaita kidonda kina usaha. Kidonda kina usaha. Sasa ogopa sana. Umeshaikutwa maumivu yani kidonda umeshaikutwa, yani umeshaipata kidonda afu kikawa na usaha. Maumivu yake umeshaisikilizia. Ndio sasa hivi watu wa Simba wanachokipata. Kwa hiyo mimi wanachozungumza mimi sishangai. Najua ni hali wanayopitia. Mimi kama mtu mzima ambaye najielewa inatakiwa nitafute namna ya kuwatibu. Maana vinginevyo inawezekana mwezi wa 12 tusifike. Mwezi wa 12
Tusifike. Kwa nini tusifike?
Hali ni ngumu. Mgonjwa wetu hali yake mahututi. Nini kinachotakiwa ni mtafutie dawa. Inawezekana hata kula wanajikaza. Wewe unavyomuona Kisugu, twende uhalisia. Kisugu mimi nimemfahamu kabla hata mimi sijafika Dar es Salaam. Nilikuwa namuona bonge la pande la mtu. Sasa hivi Kisugu ninavyomuona mpaka najiuliza ana shida gani ndani ya mwili wake? Mbona kila siku anapungua? Ndugu yangu, sita isikie kwa jirani, kwako inauma.
Sita?
Isikie kwa jirani, kwako inauma.
Wanasema kwamba Nikoi anasemaje? Wewe Uchebe Yanga unatoka jasho, unazunguka unatoka jasho, lakini hujui unapata pataje hela pale.
Hakuna mtu anayependa umaskini. Hakuna mtu anayependa, hata anayeiba anatafuta mafanikio. Ndoto yake afanikiwe. Ila hatimaye akikutwa ndio anakuwa nini? Anayeiba anafaidika. Umenielewa? Anayeibiwa ndo analalamika kwamba amepoteza kitu alichokitafuta. Sasa mimi leo hii niseme no matter how Yanga itapata matokeo kwa namna gani, ila mimi ninachotafuta ni nini? Ni furaha. Mbona Simba alivyokuwa anapata msimu uliopita matokeo, tunawaambia waamuzi wanabeba Simba. So walikuwa wanafurahi, wanashangilia na analala wanaota ndoto kwamba wao wanakuwa mabingwa. Kisugu moja wapo anaaminisha kabisa 2024 25 Simba bingwa. Anaongea kwa kujiamini. Nikamwambia hizo ni ndoto. Yaani unalala kwenye kitanda chako unaota kwamba wewe umekuwa tajiri, umeokota bulungutu la hela. Unakuwa bingwa mbele ya nani?
Mbele.
Wewe ufanyi kazi, unategemea ndoto zikutajirishe. Inakuja?
Kwa Kisugu afanye kazi.
Na kuuliza yupo kwenye klabu gani? Simba ina wachezaji gani wa kuleta ubingwa hapa?
Ah bana, wana squad na Rushine, hujamuona alipokuwa anasumbua.
Haya, ngoja nikwambie. Rushine dakika 90, umenielewa? Kwanza tunafunga goli la Pacome. Rushine yuko pale pale. Anakuwa mchanga.
Alifanya faulo.
Hakufanya faulo, sikiliza. Mnyie hamjaangalia Rushine, unakumbuka alikuwa anamdaka Dumbia alivyoingia. Sasa alimkumbatia. Amemkumbatia mara ngapi Dumbia? Mbona msemi? Mbona msemi? Na refa kamwacha tu kwamba okay, umeshazidiwa nifanyaje sasa? Ishi kwenye mchezo kuna inaruhusiwa kumkumbatia mwanaume mwenzio?
Rushine alikuwa anamkumbatia Dumbi. Au umesahau? Au umesahau niambie. Umesahau? Wafuatie kwenye akaunti yangu mimi nimepost. Wewe mtu anaacha kucheza mpira, kupambana, anamkumbatia na sio ni handsome mno nani Dumbia. Handsome wa Dumbia ulimchanganya Rushine.
Wewe sema Dumbia tena.
Ulimchanganya Rushine. Umenielewa? Ameacha kucheza mpira na kumbatia wachezaji. Ndio maana nawaambieni. Kwanza wametoka Mamelodi. Mamelodi unajua kwa nini wamemkataza? Hizo tabia South Africa wamekataa. Toka. Wewe unafikiri Mamelodi alikuwa wajinga? Angekuwa mzuri angemwacha Rushine. Na kuuliza wewe. Mamelodi unavyojua na ndoto zake. Wametoka kucheza nani kombe la vilabu la dunia. Uongo kweli? Rushine angekuwa mzuri angecheza, wangemwachia.
Kwani Rushine mbovu?
Mbovu. Mbovu. Umenielewa? Simba tu labda alichanganyikiwa na rangi ya Rushine kumpanga. Ila kuna mabeki wazuri kuliko Rushine. Kuna mabeki pale wazuri kuliko nani? Inawezekana mwalimu Fadlu Davids au Simba walikuwa wanatamani kuona watu weupe mle ndani. Na mwisho wa siku wachezaji wetu sio washamba kama wao.
Wao wanazungumza kwamba tumemkosa Simba mweusi ambaye hakuwepo na angekuwepo. Mbona furahi?
Ila unajua bwana, wanasema siku zote mfamaji akosi. Mfamaji akosi. Hey, ndugu yangu, kote huko watatamka sana. Wao angekuwepo Selemani Mwalimu mapema labda wangepata matokeo. Angekuwepo nani aliyetoka Singida Black Stars ana kina kila nikamwambia jamani. Soa hajawahi pata matokeo dhidi ya Yanga. Tumecheza naye kwenye ligi tumewafunga Singida. Soa hakuwepo. Nje ndani ngoja. Soa hakuwepo. Haya. Soa amecheza kiwepo nani? FA, CRDB Federation Zanzibar. Hatujafunga. Soa hakuwemo. Ngoja. Alimfunga nani?
Si Yanga.
Ngoja, matokeo yalikuwa kwa nani?
Kwa Yanga.
Ndio maana nasema ndege wanaofanana uruka pale wamekutana wafungwa. Wanajadili kifungwa fedha timu gani akatufunga sisi?
Kapombe.
Kapombe mwaka gani?
Sikutajia.
Mwaka gani amecheza na Yanga akapata matokeo?
Watu wanakufa goli 5, unakufa goli 2.
Wapi? Kapombe hakuwepo, kafuatilie.
Kibu amefunga.
Sikiliza. Kibu anakuwepo anapigwa 5 zile unasahau.
Lakini si alifunga.
Ndio maana nakwambia ipo hivi, umesikia? Kupata alama 3 kwa Yanga, nitajie mchezaji wa Simba aliyokuwepo akavuna alama 3 kwa Yanga.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis mwaka gani?
Alifunga 2-2.
Wewe 2-2 hajawahi. Alifunga Kibu Dennis, yeye amefunga magoli yake. Kuna game alifunga goli moja na kwenye 5-1 alifunga goli moja. Sasa
Goli ambalo alifunga Kibu ambao msumari wa mbali Diarra
msumari wa mbali ndio huyo ilikuwemo pia kwenye 2-1. Wewe vipi?
Lakini Simba alipata matokeo.
Ngoja, alipata matokeo gani?
Kibu
Miaka hiyo sasa ndio maana nakwambia leo hii tunavyozungumza Simba tunawamudu. Simba tunawageuza tunavyotaka kwa sababu tunaona uwezo wetu na uwezo wao. Umenielewa? Leo hii mimi nakwambia Simba Sports Club hata watuambie tucheze saa 6 mchana tunaweka. Watuambie tucheze saa 6 usiku Simba tunaweka. Watuambie tucheze saa 2 usiku tunawaweka. Yaani hata iwe asubuhi wao wachague. Sasa hivi kilichobaki tuwape option. Simba mnataka mcheze na Yanga muda gani?
Simba
mnataka kucheza na Yanga muda gani? Tuwape wao.
Kwa maana yeye Yanga muda wote mko tayari.
Yaani muda wowote wanaotaka wao tunawaweka. Yanga tucheze na Simba muda wowote wanaotaka wao.